Sasa hiyo class teacher alikuwa anafunza chemistry. Mazee ilikuwa chemistry naweza keti hivi na shangaa tunasoma nini?
Ehe.
Unajua afadhali maths unajua hii ni hesabu.
Chemistry. What are you saying?
Chem ni ngumu.
Nini physics unajua hii ni solid nini, unajua unasoma nini.
Eh.
Lakini kuna zile vitu yani ulikuwa unajua okay ni nini hizi?
Si. Kuna zile za kuandika CH4 K2.
Zile za kubalance ile ni nini?
Hizo sasa hizo hizi.
Okay ni nini? Sasa ndio maswali nilikuwa najiuliza ni nini? What are those?
Okay. Good morning, good afternoon, good evening. Whatever time you are watching this. I am James Mangi, kijana Jimmy, Tukutane podcast host, Shalom Band keyboardist, muimbi kidogo kidogo, mpigaji ngoma kiasi kiasi, muuza manukato kwa wingi.
Yes. Aha. Ndio. Naam. Mangi Manukato.
Mangi manukato, au sio?
Hii ni podcast ya Tukutane tukiwa na Mangi Manukato.
Okay.
Kijana huyu ameanza kuuza manukato juzi juzi. Sapotini kwa manukato.
Usikuwe mjinga bro. Well, karibuni sana, karibuni sana our viewers, karibuni sana Tanners. This is Tukutane Podcast and we have Dennis alongside me hapa. Anafanya kitambi, sijui anakula nini.
Na ni cha shida chini alisema.
Ncha shida. China alisema previously ni cha shida.
Hey, thank you so much.
Karibu, karibu sana Dennis, karibu tena. We na umshatiwo, nakumbuka kitu kimoja tu na shati la.
Ah? Hata watu wajue nimerudia. Msikumbuke bwana.
Mnaita Fatuma.
Okay, man bwana, tuko na kesi na nyinyi bwana. Wanaume.
Yeah.
Wanaume. Mbona usemi kijana?
Mbona uitiki? Mbona kinyonge?
Mbona uitiki?
It's your time, it's your time.
Mbona uitiki?
Ama tumwekee ile video gay.
Wataka story.
Guy! Holy Ghost guy!
Wataka story iwe yangu tayari.
Dogo alijua jana.
Start.
Ati Holy Ghost guy!
Lakini hata kama ingekuwa wewe pia usinge react vile.
Ati akamwambia wewe guy!
Nini sasa? Gay.
Holy Ghost. Ulifanyaje wewe? So man, gizani hapo.
Tena gizani. Men,
Man.
Hey.
you're talking to men.
Yeah, talk to men, talk to men.
Man, wanaume bwana. Kuna pahali tunaenda sivyo bwana. Sasa wanaume wenyewe wamejipata pata hawa. Wana hela. Sikizeni nyinyi wanaume. Umesikia? Ukiwa na girlfriend yako, mpenzi wako, mwanandani wako, mwanadada ambaye hujamuoa,
It's mwandani, not mwandani. What is mwanandani? It's mwandani.
mwandani wako. Haya. Sasa unamzoesha kumpa hela 50,000, 20, 100, laki.
Laki.
Unampa tu wewe.
Kwani 100 na laki ni vitu vile tofauti?
50,000 20.
Eti 50,000, 20, 100, laki.
Unaelewa? Umemzoesha hizo pesa nyingi nyingi. Make sure, hakikisha kwa vyovyote unamuoa.
Liwalo na liwe.
Liwalo na kuje mvua kuje jua, oa huyo mtu.
Fuck.
Tafadhali. Tafadhali
We.
Bibi, mke awe yeye.
tunakusihi kwa huruma za Mwenyezi Mungu Baba. Mke awe yeye.
Usitusumbue sisi.
Usimwache tena akarudi soko.
Tutese.
Soko atapata na sisi ambao tunajipaka manukato ya mangi huku. Aone tuko vizuri, kumbe hatuna.
Kwa hamna kitu.
Eh.
Tulicho nacho ndicho atapokea na ni upendo tu. Tuko na upendo tu.
Sisi tunaambia tu waset alarm, kumbe alikuwa asha set standards.
Kumbe sasa standard mazee. Unaelewa?
Unatupatia shida sisi ambao hatuwezi mpatia 100,000 ghafla bin vu.
Anatupa shida bwana. Very bad. Very bad.
It's very bad.
Maana wewe basi hizo 100 mpaka kikao tena basi.
Oh, nini?
100.
Marry each other.
500 tu kikao, 100 au.
Jero tu mwanangu kikao. You have a long way basi.
Ninakaa kikao na akili yangu vibaya sana. Yeah.
Jero tu. You have a very long way.
Kikao. Ma?
You have a very long way.
Jana nilisoma ni venye nisitaki kuongelea leo lakini nitakuja. Real men. Real men. Chenye anafaa kufanya. And the first point that was there is that don't in capital letter.
D O N apostrophe T.
Yes. Give money to a woman you are not married to.
Yes.
Endelea.
Umesikia? Peana pesa kwa mke wako, umeoa. Achana na girlfriend, usipeane pesa kwa girlfriend.
Si ni benefits za hapa na pale tu.
No, hiyo pesa hiyo unampa nafaa apewe na babake, bro.
Ni benefit.
Na wazazi.
Uko na fact, yaani unaona hiyo ni fact kabisa.
Eh, sawa. Sawa,
Lakini sasa unaona upendo unakuja na vitu vingi, bro. Ukweli upendo unakuja na mambo mengi. Sasa hizo ni amongst the benefits zenye ziko ndani ya
Eh, si benefits hizo, si lazima.
za hiyo relationship.
Ni kitu si lazima.
Si lazima, si unafanya tu kwa hiari, don't give, sawa, lakini unaifanya tu kwa hiari out of your heart.
Nafanya kwa hiari. Ndio jana niliona video jamaa mwanaume mzima amejirekodi anasema, mwanamke mi kama huwezi nipea pesa tunaachana.
Huyo amefeli huyo. Gay.
We lost.
Holy Ghost.
We lost a man.
The manhood fraternity has lost a member.
Anasema hivyo. Yaani anasema kabisa kama huwezi nipa pesa, huwezi nitumia pesa, mi naishije?
We lost a boy and a man. Bro, wewe mwanaume jitume.
Na ni mbongo kabisa.
Ah, umefeli kabisa yani.
Ay, mtu usingetaja the country, but mwanaume jitume.
Naona sasa. Badala akatafute kazi ya kufanya.
A man is created to provide.
Anategemea za kupewa.
As a man, you are created to provide.
Hawa ni wasaidizi tu.
The Bible says you will eat through your sweat. You will toil.
Unaona the Bible clearly indicates that ni mwanaume ndo atatoil
Mwanaume anafaa kuchakarika yo.
ndio chakula ipatikane. Yule atazaa kwa uchungu tu.
Yeye anasema anataka kupewa.
Ha provide yule. Yule yake ni kuzaa tu kwa uchungu.
Anajirekodi kabisa.
Amefeli, amefeli, amefeli.
Ashafeli.
Mimi si support mara 100 kabisa hii.
Ashafeli sana. Ashafeli.
We have lost a member.
Thank you.
A member in the manhood fraternity.
Huyo tumpe jina Hidaya.
Aisha.
Kaduche.
Ah, Kaduche was just chilling, my brother.
Kaduche. Eh, huyo ndio Kaduche.
Kaduch.
No, we don't do that.
That boy is failing anyways.
Sasa kwa sababu kwa hiyo nchi jirani tumpe Aisha basi.
Tumpe Aisha.
Aisha mwanatumu.
Hata nakaa kwa sana.
Mwana Hamisi.
Mwana Juma Kisheti. Hata nakaa kwa vibaya sana.
Bado namfikiria lakini huyo kijana alifeli.
Namfikiria, yani
Hana malengo.
hii maisha utaishije?
Anataka hela kwa wanawake.
Si utafute mazee, ona there's dignity in labor,
Tena anajirekodi.
Yaani yeye hata hataki mwanamke atoe hiari yake.
mazee.
Yaani ni kama anaifanya. Unajua mwanamke kutoa pesa yako kwako ni hiari.
Anaiforce.
Huwezi force. Lakini yeye anataka iwe lazima.
Sasa anaifanya kama ni haki yake.
Yaani ni haki yake kuwa mwanamke ampe pesa.
Ni haki yake apewe.
Ah,
So stupid.
not only stupid.
Akona wazazi huyo kijana.
Bogus. Kwani alizaliwaje?
Sijui. Mimi niliona video kwa jitu. Sijui kama kuna wazazi.
Anatia aibu kabisa yani familia yake.
Anatia aibu.
Kabisa. Yaani
Hana maadili kabisa huyo. Angekuwa mwanamke nisema hajafundwa.
Hajafundwa, akafundika.
Mambo gani hayo lakini? Anamsikitisha sana, anamsonanisha
Ah, msamehe, msamehe.
ye mchizi wa feli sana.
Msamehe.
simpendi.
So guys, today I want to talk about something very crucial.
You're right. By the way, it's nice.
Okay. Something that will benefit you, will help you. Want to talk about career subject.
Sasa unaharibu sasa.
Career, how to choose a career as a young man, as a young lady there, mwenye bado unatatizika nini, how to choose that career. Yes.
Wewe ulishachagua yako.
Kaka. Ah, bado.
Sasa
Nataka kushauri nini watu?
Nini? Career. Ah, nimechoose tayari.
so unakwambia nini watu na
Mimi niko nayo tayari bwana kaka G. I have my career already.
Can you state it
Yeah. Niko na career, nilichoose.
on carpet?
tuende mshauri wa ndoa na hujaoa, unataka kutubia nini?
Nimechoose, mi nimechoose and I really love my career.
Okay.
I really love it.
So what's yours? Nahika.
A job, my occupation, as Harisawa, I am a storyteller.
Ni very.
I normally use cameras.
Mtu akupiga gumzo.
Kupiga gumzo hapa na pale.
Yeah.
Well, that's nice.
But I have my own career.
Okay.
Yeah.
Yes.
It's nice.
So for instance kama mimi professionally mechanic. Lakini sasa nikaona haina mpango.
So unaona sasa ulichoose career, ukaenda fanya, ukaisomea, but sahii.
You had the interest.
Yeah, I had the interest. Yeah, I had the interest.
Yeah, that's si ati haina mpango. It's only that
Ona, japokuwa kuna sometimes Makosa hufanyika mahali, like unaweza kuwa forced na wazazi ama na mwalimu akakumislead,
Na walimu.
Yeah, that's the only thing.
uende ufanye career nyingine.
Marafiki.
Hayo si makosa tu, bali ni makosa sana.
Maana
Lakini unaona makosa kama huo hufanyika ili wenye wamekwambia hivyo wa benefit hao. Mostly wazazi unakuta. Mostly wazazi inaweza kuwa hata hutaki kufanya law, lakini anakulazimisha.
lakini wao wanajua kwenye londo kuna hela huku wewe.
Anajua kwenye law ndo kuna hela.
Yeah.
Sasa wewe uenda pale unamwambia mamangu nataka kuwa DJ. Naye anataka kufanya sheria.
Kuna hiyo I was at a meeting somewhere in a school. High Vision walikuwa na they are directing their kids how to choose their career. Unajua hii CBC nayo iko na mambo mengi, sijui ni CBS, sijui nini. Okay. Kukatolewa story, there's this girl that alikuwa forced afanye law. Something yenye wazazi walimforce. So this girl went to school, did everything. Alipomaliza akakuja na ile certificate akapatia wazazi.
Akawapea wazazi
Wazazi, ndio hii yenu,
Ndio hii hapo.
si mchataka ni
nishamaliza, nilipieni nikafanyia yangu sasa.
Nakufanya sasa.
So you see, sometimes we force.
You wanted this, I did it for you.
You wanted this, I give.
Ndo hii sasa.
Ndio hii, I give it to you.
Sasa nataka kwenda kufanya kitu chenye nataka.
And then mfanyie nayo kazi chenye mnataka. Si mlikuwa mnataka nifanyie, nishafanya, nishamaliza, chukueni certificate yenu. Nataka kwenda fanya yangu.
Mimi nataka kwenda kusoma kitu kingine.
This girl wanted to do fashion design. Right now is the best brand ambassador wa naitwaje hii? CK.
Calvin Klein.
Yeah.
Okay. Wewe ungesema Charo Kiringi.
Kwa majuu.
Hapana, kaka G, kaka G, kaka G, hapana bwana, usinione hivyo bwana.
Yeah. She's one of the members huko abroad.
Ah, we umenidharau sana bwana. Hey, we, hey, bwana.
Nah, she's doing very well.
Si Calvin Klein ndugu
So
I know those logos bwana.
yangu. Kwani nimesemaje mimi?
Nimezijua hizo zamani. Mimi na Isaac tulikuwa tunapenda nguo.
Ah, okay, ngoja ngoja ngoja. Umesema mwenyewe you know the logos, si ndio? We will have a game ya logos.
Logo za nguo.
Zote. Si umesema unajua logos wewe?
Za magari ama za nguo?
Za magari, za nguo,
Game ya magari tulikuwa nayo tayari usijali.
ya manguo hizo cloth line zote nitakuwekea hapo. So you know the logos. Nitakuwekea hapo cloth line zote hapo alafu utakwambia.
Sawa.
Ah, sawa, au sio?
Okay.
Unajifanya unajua kitu.
So why do you choose a career? Why do you do that? Why?
I think one interest, ukiwa kuna interest ya kufanya hiyo kitu,
yeah.
automatically una so unaona kadri unavyoendelea kusoma, hii mic yangu inacheza vibaya sana. Kadri unavyoendelea kusoma ndio huwa interest ya kitu inachipuka, unaiona. Unasoma.
Sasa hizo ni kama una interest, ni kama factors una consider kama una choose. But kwa nini uchoose mwanzo? Kwa nini?
Si una choose kwa sababu ukafanya kazi ujikimu.
Kimahitaji yako.
Ah, ujikimu mahitaji yako na ya jamii inayokuzunguka kwa jumla.
Yeah, a career is always chosen to bring, yani kupatia kipato.
Yeah, stability in life.
Yeah.
Usihangehange huko na huko.
Pia it makes one to feel I feel valued yani kwa society.
Usihangaike.
Yeah, that you have a job,
Yeah, exactly. Unaona.
That you have a job and you are successful.
you are doing something, you are successful.
Yeah. Naelewa.
Unaona kuna career zingine ambazo ziko evident huku nje ndo zinakufanya unakala ka heshima. Maana ukiingia ndani unasema iye mwanasheria, iye ni jeshi, iye.
Kuna career si rahisi mtu aseme ah huyo anauza kibandani huyo.
Yeah, ziko zenye
Huyo ni online writer huyo.
huyo ni makanika huyo it's not.
Si rahisi mtu kusema hivyo, lakini sasa kuna zingine kama sasa
There are some careers zenye zinakuwa overrated.
Ah, mamake ni babake ni engineer yule.
But well,
awake kopoti
Babake ako port yani.
napota nabeba mizigo.
na poti amebeba ile macontainer uzi,
Anabeba mizigo lakini babake ako port.
lakini bora kuna neno poti hapo.
Niko kwa podcast tena nipigia tena.
Yeah.
Yo.
Achana naye
Ajui huyo kwa podcast. You see, so factors to consider, yani kama una consider I'm choosing this career, so what do I consider while choosing?
hapo sasa. Mimi I think naweza consider income. Income pia inaweza kuwa factor.
Job opportunity.
Yeah, job opportunity.
Unaangalia kweli hii kweli nafanya hichi lakini opportunity ipo je?
Skills.
Lakini
Ni kama
Nikimaliza.
unafanya law au anything to do with foreign affairs and you don't have any connections with anybody from the foreign countries.
Utabaki huku tu Lucas and Son advocate.
Yeah. Utabaki kutatua kesi.
Hapana. You don't do that. Hilo jina umeliona mahali hilo jina.
Si ni ukweli? Niliona mahali huko town huko.
So yeah, we really have to consider.
Mwananje and sijui nini advocate.
Ah, sit down bro.
Pale tu.
Wapi?
Ah, sitaoni ni pale tu. Pale karibu na Dr.
Sawa, mbona mapajua?
House of Nezi.
Ah, yule si Lucas yule.
Ile ni yake yule. Yule ni utasema
Hiyo ndio.
Yule haitu Lucas, yule anaitwa
tuitaje wewe sasa.
Hilo mwa umelisema liko. Hilo mwa liko.
Tunaunga. Tunaunga nini?
Tulia, tunaangalia mbali.
Yeah, so we really have to consider the job opportunity and then your skills.
Talent. Mwanzo talents and skills.
Your skills.
Uangalie mazee.
Choosing a career is a significant decision you have to consider first. Lazima ukuwe na ile interest ya kitu.
Kipaji. Hiyo interest tayari unafaa kuconsider. Maana interest, your hobbies.
Skills,
Unaona ile hobbies zako unafaa uziangalie kama una choose.
the job market. Yani,
Lakini kipato nacho pia. Inaweza kuwa sawa uko interested kufanya kitu fulani lakini haina kipato kizuri kama
Ni sawa, lakini consider, are you happy?
ona, it's better you be,
It's not a matter of being happy, it's a matter of earning.
Hey bro.
hey bro, you can do it.
Sometimes do something that you feel good.
You can do it and na uifanye vizuri and you earn a lot.
You just earn a lot kabisa. Earn, wewe
Your dream job ni kiwe ni kitu chenye kina ku make happy, bro.
Yeah, of course everybody's choosing a career that they like.
Kuna zile zingine before unatafuta dream job yako, hizo ni sawa, unaweza ingia tu hata kama, lakini your dream occupation, bro, lazima wewe una, yes, lazima wewe uko na furaha na unafurahia ukifanya.
Lazima ikuwe inakumake happy sababu you have the interest in that na yani unajua yani hii kitu itanipeleka mahali.
Unaona kama wewe venye unafurahia ukifanya ukiuza manukato,
Piga story hapa.
Ukiuza manukato
ama unafurahia ukipiga mziki, ama unafurahia ukipiga story, unafaa sasa kazi uwe uko hivyo.
na kusoma na kusoma
Yes.
Yeah.
na kusoma.
Personality yako pia ni muhimu uangalie kama una choose.
Exactly.
Kwa hivyo kuweka heshima mtaani si factor sana.
Si factor sana.
Naweza kuwa niko hapa tu mimi na earn hapa podcasting hapa na earn na maisha yanasonga. Nakuelewa sasa, nakuelewa.
Your dream.
Lakini watu wenyewe watu wana operate vitu zingine.
Full flow.
Na vitu zingine zinakuwa overrated.
Yani hata naweza mimi naweza kuwa hata na earn pesa nyingi na hizi za YouTube huku ama online writing, lakini akaenda pewa kiti mshikaji ambao kazi yake inatajika tajika. Yeah, ni principal yeah, ni head teacher ni
Yeah, unajua they overrate because wewe wataona alisoma, yani
Alisoma. Unajua alisoma.
kwani mimi online writer sijasoma?
Akona. Hujasoma, yani kazi yako tuseme si hakusoma ndo kaipata. Maana ulisoma ndo unafanya podcast. Ha?
Na sijasoma.
Sasa mtu
Kwa
anaona tu you are just this normal person. Wewe ukwenda shule.
hivyo makaratasi ndio yanakupa kiti.
hakuna
Kuna degree,
Unakona
degree, hakuna
hakuna
masters.
masters.
PhD, sijui nini.
Unaelewa? Doctor ni doctor.
Doctor of Philosophy.
So
Doctor fulani wa fulani. So kuna pahali inakuweka pia kakachi.
Sasa jeshi naye ako na certificate gani? Hata alipata D huko ndo maana akaitwa jeshi. Wajua watu nao pia wana operate history ya majeshi. Sisemi sana lakini tufikirie katika angle nyingine.
Hiyo nayo, lakini si unajua ni walinda lango, walinda nchi wale.
Basi nakwambia ni taka vikala ni jeshi ye. Mpeni kihi akalesi.
manzo aswera kuima kwariko.
Sawa tazo nakuima yuno anarinda kwenda.
Kuna venye ile heshima wamempa tu tayari, yani ya kuwa wana, hata siku heshima, kwengine ni uoga, unaogopa tu. Sio watu wanaogopa askari kaka G.
Askari siwapendi tu.
Lakini waogopa.
Siwaogopi lakini siwapendi tu, yani sina mlatso mudzo nao.
Okay.
Mimi nao si avula nazo.
The men in blue.
Au hapana.
Matsongmani nguo kwenda.
So tumesema interest.
Interest, tusema life nini, skills and talent, happiness pia na pleasure yenye tumesema.
Skills.
Kuna hata education level pia.
Ngoja niwaulize. Ngoja niulize.
Huwezi kuwa unataka career una choose uko na diploma tu unataka engineering.
You
Lakini what of circumstances zinaweza kufanya tu ufanye career ambayo huipendi?
being forced.
Circumstances zenye zinafanya ufanye career uipende ni
Kwa mfano hakuna hela ya kwenda soma.
hakuna hela, upweke, na hiyo ndo chance imetoka, na opportunity imetoka.
Hupendi walimu lakini hakuna hela. Ni hizi za walimu wa kupata degree ya kuwa Mr.
Lakini hiyo ndo
Dennis, kakutomelo kabisa.
Ipo. But then nilikuwa nao nilikuwa ono hilo.
Mr. Baya.
Mr. Baya.
Mr. Dennis Said.
Mr. Dennis Said. Ungewafaga namba huo.
Nilikuwa msoft bro.
Teacher Furaha.
Teacher Furaha.
Ungekuwa hizi shule za saizi ungekuwa unaitwa Teacher Furaha.
Nilikuwa nataka nifundishe physics na maths au geography na maths.
Kichwa kipi?
Hey bro.
Anauliza tu.
Don't underrate me.
Wewe utachukaje combination ya physics uenda maths?
But it went
Sijawahi hata sekunde nikaifikiria.
hiyo ilikuwa my third option. So iliyokuja kwanza ilikuwa my second option and I just had to go.
So what was your first option?
My first option was to do something with, yeah, ilikuwa very complex, bro. Hiyo cluster yangu ya kunipeleka huko haikumanage. So I fell on my second option. I did graphics. Lakini kichwa
Wewe option yako ilikuwa gani before ufanye automotive?
Before nifanye automotive. Eti wewe ilikuwa gani before ufanye automotive?
hiyo tone. Tena amefanya before my automotive.
Yaani yaani ilikuwa gani before ndio hiyo? Juu obvious.
Kabla ni learn mazee, hakuna dona, hakuna option. Nilikuwa nataka kufanya IT.
Okay.
Me my first option, I wanted to be an engineer.
Niwe expert kabisa mama. Engineer nini? Engineer ni engineer tu, maana hata mimi pia ni engineer.
Nilikuwa nataka
Hata Victor ni engineer.
kufanya inaitwaje hii?
Hata plumber ni engineer.
Architectural engineering.
Ah?
Architectural engineering.
Okay.
Yeah, but
Zina mabomu mabomu.
Uja ma blueprint ya manyumba tu hapa.
okay. Hata ile grade nilipata ingenipeleka, but I was very hesitant. So I just decided to.
So mimi grade yenye nilipata ilikuwa ina seti ingeniwezesha, inaniwezesha kufanya IT.
Na uliipata kwa nguvu zako.
Kwa nguvu zangu, si ukopi ndugu yangu. Kwa KCSE mimi nilipata tabu ndugu yangu.
Ah, ni saa kwa nguvu zako mwenyewe KCSE.
Nilipata nguvu zangu mwenyewe kwa sababu nilikuwa hata nilikosa hayo majibu. Pepa za kwanza kwanza nilikopi, alafu yule mshikaji sio kuna mshikaji anatumwa yule hata si invigilator wala si nini anatumwa.
Mimi nimeacha handkerchief yangu mahali.
Akaja akanipata iende.
Teseka.
Iende ile pale iende.
Acha nichukue basi tuendelee.
Akaja
Akaja akaingia hapo ndani akanipata mimi niko chetoje kile kitabu kile logbook kile. Logbook si ya gari peke yake, hata shule
kuna
Yeah, kuna logbook pia.
hiyo mathematical table sijui nini ile. Hiyo akanipata nayo.
Ulikuwa umeandika majibu huko.
Iko na hesabu kadhaa.
Ulianza maana hesabu ndo mtihani ya mwanzo mwanzo. Umeanza tayari uko hesabuni.
Sasa ilikuwa ni hiyo, sasa ilikuwa na hesabu za paper 1. Alafu tunafanya ni hesabu za paper 2. Akaangalia zile hesabu, niliandika maripoti kadhaa ndugu yangu. Sasa washikaji wangu kadhaa kuanzia hiyo index 71 kwa hiyo line yetu mpaka index 80. Hapo katikati kuna kadhaa walikosa.
Majibu.
Walikosa majibu, yani zilikuja wai.
Okay. Kwa hivyo ilikuwa imedondoka upate wai.
Miaka 4 ya bure.
Sasa wewe kaka G, hiyo index ulikuwa index 70, ilikuwa kulingana na venye ulipata max ama ilikuwa
Sasa mimi muuliza
Au ulikuwa mnapangwa vipi index zenu?
si kulingana na vile ulipata marks. Mock, si mock ndo inakufanya unapewa index number.
Max si admission.
basi ukapata 70, index 70.
Na mlikuwa wangapi? 70 yenyewe. Na uragwira mzee.
Bora unagwira mzee.
Beba nuza fuara fuangahi.
Oya mwangapi?
Ore mwaka.
We were 400 students wa nini wa KCSE.
Hiyo shule yenu?
Shule yetu tulikuwa 5 streams wakati tunasoma.
Shaka.
400 students.
Beba jiweza.
Yes.
Na copy sijeze na copy mock.
Hiyo index.
Sisi tulipangwa na
Na copy index.
Ami si tulikuwa tujui 200 sijui mimi nilijitahidi nilikuwa room 2.
admission.
Mimi niko room 2.
Sisi tulipangwa na admission.
Nilikuwa room 2 ona
Hiyo 70 room 2.
KCSE.
ona madarasa
KCSE au KCPE?
KCSE.
KCSE.
Ah, nyinyi mlifanya rooms. Sisi tulidunga holi mzee.
Sasa
Tukapangwa na admission.
ona sasa
Si ni rooms.
Alafu za kwanza kule Crest Gobel.
hayo madarasa yetu vile yako. Ngoja nikwambie madarasa yetu vile yako. Ni alikuwa kuna mahali unaweza fungua hapo katikati hapo, ile wall pale katikati ya kutenganisha madarasa inafunguka.
KCSE.
So kitu kama hiyo. So hiyo yote inakuwa darasa moja, sasa inakuwa room
Oh, room 1.
Oh.
1. Sasa hiyo room 1 ilienda kuanzia at least 1 to around sijui 60 something huko. Maana kwenye room 2 ilianza 71. Iliona 1 to 70 ilianza 71. Of which mimi nilikuwa niko hapo. Hapo kwenye hiyo line ya kwanza. Sasa alipoingia room 2 huyo bwana akanipata na logbook ambayo iko na hesabu za jana za previous paper.
Pole mzee.
Mungu ana maguvu, nilisave lakini maripoti niliandika hii ripoti ilikuwa hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi.
Umepigwa wai.
Mshikaji haelewi mpaka deputy akaviingilia.
Ulimuona sasa, ulikuwa unamwambia nilifanyia hesabu hapa.
Sasa si nini kujitetea tu. Lakini sasa wale wengine nao toto mmoja mmoja, toto mmoja mmoja, wale wengine ripoti zao sijui zilikuwa vipi. Maana we were to give a report in writing. Mungu ni nani? Mtoto wa Mungu mimi nikasave nikapata Grade changu.
Shukuru Bwana.
So nilikuwa nifanyie IT. Nikapata sasa huu muda Joseph naye anakuwa anataka kwenda shule. Ikaja option 2.
For real. Mimi ni mtu aina gani mimi?
Kwenda college. Sasa mimi huko sasa ona huko kwenda college sasa nami nilikuwa nikafanyie inaitwaje ile hii electrical wiring hii.
Electrical engineering.
Simanya nikishauriwa na mwalimu wao kwa sababu darasa la mechanical hilo halina watu wengi. La mechanics halina watu wengi.
Kaingia huko.
Kaingia huko. Sasa high school nimesoma wanaume watupu, hiyo college nao kaingia kasoma wanaume watupu. Nikiangalia kule electrical kule wako yani jinsia yani nakuta wale wanaenjoy kabisa.
Ndio maana wafeli.
Lakini nilipita college.
Wewe una maana jinsia.
Sema tu sijaenda field kuifanya sana.
Soma wanaume watupu ndio unamakinika.
Ujaenda field. Ulipata credit ama?
And kuna distinction, kuna credit, alafu kuna pass. Nilipata credit.
Najua hizo vitu, maana lakini sijawahi enda.
Na nilipata credit.
Mimi basi sijawahi keti nikasema nataka kuwa kitu fulani. Mimi naishije lakini?
Kwa nguvu za Maulana.
Nguvu za Maulana tu.
Mimi sijawahi kabisa. Hata kumaliza high school ati kwa nataka kwenda somea.
Na huishi, si unaishi?
Niwe na ile urge niache nikasome kitu fulani. Sawa lakini.
Mjini akili, nyumba kijijini ndo nguvu tu kule. Kwa hivyo usio na wasiwasi. Siwaishi na siko vizuri.
Well, career, career, career.
Okay, I want to give you some steps. Steps you need to begin. Kama una choose career steps. Mko sawa niwape steps vijana?
Tupe ndalago.
First step, perform a self assessment. Tuko sawa? Self assessment.
Self assessment.
Jiangalie mwanzo. Jitathmini.
Jitathmini Kiswahili
Yes.
Weigh yourself.
sanifu. Jitathmini. Jiite mikutano.
Identify. Jiite mikutano peke yako.
Msikosane kwa mikutano lakini.
Identify your must haves. Kwa sawa? Must haves.
Kuna zile vitu ambazo ni lazima uwe nazo. Kuna zingine sijui wajua ni muhimu lakini si lazima.
Lakini si lazima.
Kama ni muhimu uwe na mke lakini si lazima.
Si lazima. Siseme hivyo.
Si lazima ukweli.
It's very important thing to get married, but it's not a must.
It's not a must.
Yeah.
Hata Paul alisema.
Yeah. You can still live without her.
Lakini kwa sababu usherati tu. You can still live without her, lakini
Yes.
Yeah, but it's important.
Uwe na imani tu.
uwe na imani thabiti.
Mambo yote yanawezekana.
Mambo yote umefuata fuata hilo la imani.
A third step, make a list of jobs to explore. Elewa. Ushawahi kuwa nayo wewe ukacheki vijobu venye unataka ukavipiga ka list vile?
Ah, hivyo hapo sijafanya hapo.
Ndio pale sasa mkikuwa sisi ndio tulikuwa 844. Mkiwa form 4 ndio mnapewa kale choose sijui
Kakaria pepa. Upate wakaita kakaria pepa kule.
Mli nini? Mi nili ka kwenda university ama ka kuchoose kama enda university.
si ndo wako una choose university hiyo unataka ukafanye kitu fulani, university hiyo unataka ukafanye kitu fulani.
Ndio hapo sisi tuka career za hapo. Ndio hapo sasa nilichagua IT sasa hapo.
Nakakumbuka hako kalikuja likasema sina ndoto nako. Mzee, mimi nilikata tamaa kitambo.
Ngatatamaa kitambo.
Watu walikuwa walienda lab wakaenda jaza, mimi nikasema sina ndoto nako huko. Yaani nilikuwa najua
Na mbona nini kilikudrive usiwe na hiyo ndoto?
sikuwa na ndoto ya kuwa yani mimi nitatoka hapa niende tena university. Yaani sikuwa kabisa.
Mbona? Mbona?
Hivyo tu. Yani circumstances zilikuwa tu yani
Circumstances zilikuwa gani?
Mambo ni mengi, yaweza kuwa hata yeye mwenyewe tayari hajisikii, yaweza kuwa familia inahusika pia.
Yani sikuwa iketi yani pale nikajiona ati nitakuwa JKUAT sijui wapi ati nitaingia university.
Umeenda campus.
Sikuwa jifikiria kabisa kwa maisha yangu. Niko high school lakini nimalize nijichanganye na vitu vingine kwa.
Nijichanganye na muziki kama wajomba zako.
Hapana, si hivyo bwana. Wala sikuwa tunafikiria ati muziki hata
Wakumbuka ulituambia hivyo sisi.
But they say learning never ceases.
utakuja nifanye nini.
So
Ngoja, si wakumbuka ulituambia hivyo, utasema wewe nenda ukakuwe mwalimu mmoja alikwambia
Ni mwalimu class teacher wa form 4 alikuwa anajua wajomba zangu. So alikuwa kila akinikosa tu. Baada alikuwa sana sana nikosa, yeye anasema Harrison yuko wapi? Duri yuko wapi? Ameenda piga muziki na wajomba
jamaa
na wajomba
zake.
zake
zako.
Hata kama ananigajia pepa hivi na mtihani hapo nimefeli, anasema wewe maliza ukaendelea kupiga muziki wewe.
riziki.
Lakini uzuri kuna pale tulikutana naye gigi fulani.
Lakini
Pale ile gigi ya Ganda, he was there.
akakuheshimu eh.
Alikuwa pale anashangaa kijana ni kweli. Alafu alikuwa unajua ile gigi ya Ganda alikuwa tumemaliza form 4.
Kama hiyo juzi juzi tu.
Yeah.
Anasema kijana hachelewi.
Big corona.
Yaani ilikuwa ile Disemba kumaliza form 4.
Sema
Anasema kijana hachelewi huyu. Ashamaliza tayari na
alafu uko na wajomba zako wanne pale.
walikuwa wajomba karibu wote exactly.
We
Ni kweli chenye nilikuwa nasema huyu sioni.
ulipatia points.
Lakini after sasa nimemaliza form nilikuwa ndo napenda upishi. Unaelewa? So ndo nilipenda penda upishi nini.
But there's still the chance. Unaona sasa hivi vile tuna grow.
So hata sasa hii tuseme ati mtu ati oh Harry unaweza enda college utasomea nini? Naweza enda fanyia hiyo. After hapo ndo nilikuwa na hiyo interest
Let's help a brother.
ya kupika pika.
Umenipa idea, tutaongea nyuma ya kamera after hapo.
Let's help a brother.
Nimekupa idea.
Umenipa idea, tutaongea.
Anataka kufanya upishi.
Yes. I want to do more.
Fundraiser. We will call for a fundraiser.
Nimeingia ingia huko lakini nataka kufanya, nataka kwenda soma.
Sasa watakataka kufanya upishi ama watakwenda soma? Watakwenda soma.
Nataka kwenda soma zaidi.
Unasomea ule.
Okay.
Chenye najua ni kile nilijua kujua cha kujua tu humu na humu. Lakini sasa hata sasa hii napolokanya unajua, lakini bro kutafuta kazi na kujua tu
Porokanya tayari.
Nako
kupata.
Mpati
discuss.
Unaelewa?
kazi nazo ni makaratasi.
Ni kama wale vijana walikuwa wanafanya nao pale, wale wazee wako pale. Wale wa kutoka pale waende hoteli nyingine ni ngumu. Wanafaa wafanye kazi pale, maana walifunzwa pale na ule mzungu wa pale.
So
So hauna certificate. Mkali kupika nini, lakini ati acha nitoke hapa nikatafute kazi hotel kubwa yenye nataka makaratasi.
to the greener pastures.
You don't have that.
Yeah.
But you know Italian food, unajua nini kila kitu, but you don't have the papers. You see?
I get you.
Yes. Thank you.
Sawa, usio na wasiwasi.
So bwana pia research jobs and employees.
Tutapika.
Tafuta hizo, anza kuresearch kama kweli jobs zipo na je, nikifanya hii career nitapata kazi.
Yeah.
Fanya hiyo research.
Lakini unaona kuna career zingine ziko guaranteed tayari, guaranteed jobs.
Ziko. Sasa ndo unafanya ufanye research sasa.
Kama kwa mwalimu vile. Utaitwa internship mahali hata kama hutaandikwa na hata kama TSC wanajitaja.
Bro. Oya. TSC.
Ni nati
Utafunga tushe.
Si nat nawe
Ni si ni TSA namba?
kuna hii bodi inaandika walimu eh.
ya walimu.
Si ni TSA?
TSA inamaanisha nini wewe?
Inamaanisha nini?
TSC, TSC, TSN
TSC.
Teachers,
nini wewe?
TSC.
teachers, teachers. Ah, ni hiyo ya walimu.
Teachers Service Commission.
TSC namba. TSC namba.
Teacher Service Commission ndio
TSC not.
inaandika walimu.
Nati ni nini nati?
NAT ni Kenya National sijui nini.
KN
Nat na ku ni nini ni moja ni ya primary, moja ni high school hivyo.
nati.
Sijui mimi najua NITA tu peke yake.
Ero beri mu kichwani mwangu la nati.
NITA ndo ilikuwa inatutahini tukiwa technicals.
Hizo ni kampuni za nini
Keto najua nita najua KPLC.
ni hizo hivyo hivyo.
KPLC ndo najua KPLC.
Mama nakufahamu homba.
Now sasa ukiresearch ukifanya nini hivyo vyote sasa, now if you need it and if you want this now, go for training now.
Mawasco. Yeah.
Ndo kafanye training sasa. Somea hiyo kazi vizuri, find na uitafute na apply. Na uendelee kugrow na kulearn more ukiwa kwa career.
Yes.
Amen.
Amen.
Career exploration.
Yeah.
Hasa wewe ukiwa mwalimu yani basi ndio maisha ya shule hutaiacha kweli. Primary, nursery umesoma, uko shule unarauka.
Unarauka tena.
Unarauka saa 1 uko
Kitu
Primary sasa ndo
nao
chenye uko tofauti na wanafunzi ni uniform na weekend.
unarauka. Uniform. Uniform.
na chakula
Tuseme weekend kama uko teacher on duty uko shule. Ushaipata kuna walimu walikuwa wako shule weekend wako pale tu.
au upewe teacher's quarter.
Upewe quota hapo shuleni basi ndio kabisa yani maisha yako yote uko shule yani.
Maisha shule.
Alafu sasa umepewa teachers quarter, shule yako iko Kilifi, shule ama kwenu ni Kilifi lakini shule iko nini huko Galana huko ndani Marafa.
Nenda holiday zote.
So huwezi sema ati kila weekend nitakuwa naja nyumbani nini.
Unaenda home ufanye nini?
Unabaki na unacheza na wanafunzi.
Inabidi
Unasahau stories za home.
unaanza kuwasumbua wanafunzi kule.
Ndo nashangaa mwalimu weekend mnacheza boli amekuja tayari mwacheza naye, yani ya mshikaji kawaida yani.
Inabidi tu anafanya maana hana otherwise.
Ama ameboeka paka unamuona tayari Sunday ananiambia situgusie
Fanyaje basi?
Matrix kidogo hapo.
Matrix kidogo. Tutagonga Matrix leo. Tuchafue hesabu.
Ni wewe ndio umebaki.
Uliona video ya Tom Daktari na Sami Kioko?
Anasema ni wewe ndio umebaki, eh?
Alifukuzwa fees, yani ile mwalimu anataka kuanzisha lile, alafu alikuwa amechukua lessons tatu, alafu ghafla deputy anakuja anafukuzwa watu fees, alafu akabaki peke yake.
Akabaki peke yake.
Alafu Tom bado anamwambia acha tushafue hesabu.
Tutasoma.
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 Peke yake class.
Eh, anasema tutasoma hesabu.
Natoka mimi naenda bro.
Ni wewe peke yako umebaki, eh. Sasa akadhani fanya anasema ni wewe peke yako, atasema acha niende, akasema tutagusia, tutakava.
Tutasoma. Ehe.
Bado tutachafua hesabu.
Bado syllabus tuko nyuma sana.
Bado tuko
Na did you know that maths teachers ndio wako nyuma na syllabus kila wakati?
Lakini wangu alikuwa wenye nilipata Galana alikuwa faster.
Wengine wako faster bro. Mimi mwalimu wetu alikuwa anaitwa Mr. Wesaya.
Tulimaliza syllabus ya form 4 term 1. Tulianza form 3.
Okay.
Form 3 term 3 tulikuwa tutasoma form 4 tayari.
Sisi
Huyo mwalimu alikuwa faster. Hadi tuingia term 2 kwa revision bro.
tulimaliza on the third term.
Alafu mimi sasa kuna mimi sasa ile form 3 kutoka mwezi wa pili hapo mpaka mwezi wa sita sikuwa shule. So kuna mahesabu sijui nini hapo form 3 hapo sasa kuna topics hapo zilinipita.
Form 3 mwanzo hapo, form 3 hapo hapo. Hebu acha nikumbuke.
Form 3 ni critical wewe.
Maths ya form 3 hapo kuna
Zilinipita nyingi bro, so niko hivi watu wanafanya revision hii hauna chochote.
hata nimesahau.
Namna kitu.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Ni kama chem mimi chem nilianguka, nilienda vueni wapi? Balancing equations. Nilishindwa hapo kwa balancing equations na ndio hivyo gari liliingia vueni halikuwa itoka.
Form 4 hiyo. Kama zile zaanza form.
Sijui ni form 2 huko nini hiyo balancing equations naye.
Form 2 chemistry.
Form 2 chem hiyo.
Sasa huyo class teacher alikuwa anafunza chemistry. Mazee ilikuwa chemistry naweza keti hivi na shangaa tunasoma nini?
Ehe.
Unajua afadhali maths
Chemistry.
What are you saying?
unajua hii ni hesabu.
Chem ni ngumu.
Nini physics unajua hii ni solid nini, unajua unasoma nini.
Eh.
Lakini kuna zile vitu yani ulikuwa unajua okay ni nini hizi?
Si. Kuna zile za kuandika CH4 K2 huko
Zile za kubalance
Hizo sasa
sijui.
ile ni nini?
hizo hizi
Okay ni nini? Sasa ndo maswali nilikuwa najiuliza ni nini? What are those?
Hey, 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 what are these?
kama
Nitapata wapi? Kuna nazo wapi?
we are together in that.
Water.
So nilikuwa naweza keti ni nini? Yaani nafanya kitu sijui ni nini.
Alafu mwalimu anafanya ni kama yani mwaelewa yani.
Alafu mwalimu anafundisha kambe mko sawa nyote.
Yani
Tena mwalimu anauliza, "Do you understand?" Naambia, "I understand."
alafu kuna kijana mmoja hapo mbele hapo mwalimu akikosa anamwambia umekosa.
Nashangaa umekosa.
Simanya neno ile Yesu vya kimbelera video.
Naambia, wewe mbona una masifa wewe? Mimi nishafanya hesabu nimemaliza, afu ndo namwambia mwalimu hii ile hesabu iko na makosa.
Kijana wangu huyo alikuwa anaitwa Wilson.
Yaani okay, haikuwa kwa maisha.
Wilson.
Wajua uweza enda Kiswahili ukirudi huku unakiona in your real life unakiona tayari.
Eh.
Lakini ile kemu haikuwa.
Haiko.
Haikuwa kwa maisha, yani haikuwa, yani huioni.
But at least I can say this curriculum that they put in now, this CBC, at least now it's very advantageous to kids.
Lakini wazazi hawaitaki kabisa. Juu wanasema wazazi hawataki, juu wanasema huko bara wanataka iondolewe, juu wanasema mwanafunzi anasoma na mzazi anasoma.
Wametoa hesabu
Okay, the fact that mzazi anasoma it's okay, hiyo hawaitaki, but juzi pia tulivyoenda kuelezwa pale kwa ule mkutano, well, these kids are very advantageous than the 844 thing that got tunafanya.
Maana juzi nilipata mzazi hapo anamtengezea necklace mtoto wake na mahindi. Yeah, wanachagua music na maths.
Kama sasa this kid mwenye niko naye, mwenye I went hapo kwa sababu yake.
na maths.
I was with him yesterday, ananiambia I want to be a footballer. Yani anasoma kwa football.
Akwe football. Kuna somo hapo, kuna career subject hapo.
Kuna career ya football, yani kuna somo
Kuna kitu kinaitwa STEM. Sasa ukifanya STEM unaenda huko kwa maths, physics, huko walimu, daktari, law, those overrated careers kwa STEM.
ukienda huko.
Ni wewe uko hapa vizuri. Kwa unafanya sciences, maths, sijui nini.
Kuna mitoto itaenda, hilo langu nitaambia usiende tayari.
Nilimuuliza jana huko shuleni kwenu kuna mtu alichagua STEM, alisema hakuna.
Don't stem. Hiyo haivisho.
Anasema sijaiona mtoto anachagua STEM.
Nitamwambia hii njia ya STEM usiishike.
Wako watachagua. Unajua sasa hawajachagua vizuri lakini watachagua.
Naijua. Naijua.
Haitakufikisha popote.
Acha nikwambie hii hela unaziona niko nazo babangu.
Lakini wako much advantageous kuliko sisi.
Ni hiyo STEM haikunisaidia. Ni kweli.
Sisi tulikuwa tunakuwa driven na ile kitu uko nayo ya ability, hata haiko ability actually. Max. Maana una fight upate at least 300
Ndio usonge mbele.
Sisi sasa ucheki umepata B, unaambiwa hii B ifanyie kitu fulani.
upate shule.
Yaani unapewa tayari career hii ifanyie kitu fulani.
Wale.
Hii B usipoteze. Wewe mwanzo ulikuwa uonekani, fikiria sasa hii kaka G venye tunafanya hapa podcast nini na mzazi wako anajua umepata B.
Kumbe unafanya for
Yani
Angekuwa na
podcast.
angekuwa ananiona ng'ombe vibaya sana.
hata fadhali sana najua tayari ulipata D plus.
I see.
Ah, mimi sijapata D wewe. Mimi sikupata D.
Sinajisemea mimi.
Oh, wajisemea wewe.
Pengine nilipata.
Oh, labda pengine ulipata D. Na mzazi angekuwa anakuona ng'ombe vibaya sana.
Unajua Cheki yai.
Anaiwaste kabisa na what is he doing?
Unaharibu hiyo grade. Elewa.
Lakini mi I think 844 tulikuwa instilled na vitu ambavyo okay, sijui nisemaje, havikuwa lazima katika maisha yetu.
Haviko kabisa kwa maisha.
Exactly.
Acha kwa lazima, haviko kabisa.
How would I learn vitu zenye I want?
Okay, for instance geography haikuwa lazima. Okay, geography kama ilikuwa iko, ilikuwa sawa, watuonyeshe vile tutasoma weather, tujue kesho
Yeah.
Yeah.
Lakini mimi personally nilifanya geography.
itakuwa na mvua, tujue seasons vile ziko, lakini mawe yanasaidia nini?
Wasitufunze mambo ya timu mlima unafanyikaje, volcanic mountain
Nafanya
Okay, volcanic hiyo eruption inafanyikaje ama tsunami inafanyikaje?
inakujaje?
Hainisaidii, hainisaidii.
Mambo ya real erosion hayo.
Soil erosion. Okay, hizo kidogo zinaweza kuwa
Maana unaziona, utaziona.
zingine
unaziona hizo zinaweza
Akwambie building gabions zinasaidia kukaa.
kwa erosion,
Unaziona, okay, unaziona hizo vitu.
hizo zinasaidia.
Ziko real in life.
but there are some other things that were not necessary.
Lakini wewe parts of a grasshopper, parts of a grasshopper zinakusaidiaje?
Hazikuwa
Biology.
Saizi ribanzi rambo unarigwira ukaririe
mazee grasshopper.
Mwanzo
linakusaidiaje?
Ati kuna thorax, head,
mimi
And abdomen.
abdomen, sijui wapi.
kama kuna kitu nilikuwa sionani huko shule, mimi I would go fast kwa biology.
Samaki. Kwa hivyo ulikuwa unaona na chemistry.
Hey, bro, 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 biology, I could sit in class. Factors that led ni mwalimu mwanzo. Mwalimu anajipigia story, bro, sorry to say this, but mwalimu alikuwa mwanamke and then hakuwa na ile voice kubwa. Alafu unajua biology inapenda mtu amechangamka. Ah, this teacher was so calm.
Biology napenda mtu wako amechangamka.
Yaani anakaa tu CRE yani.
Good morning, class. CRE.
Biology nataka mtu amechangamka.
Alafu inafika to this topic ya kuna topic inafika, inabidi sasa yeye ako na haya kutamka vitu zingine.
Mimi naona ni kila somo linataka mwalimu amechangamka.
Ah, pia mndafeli.
Analeta mwalimu mwingine.
Sasa huo ndo mwalimu karikisha una
Sasa tunaletewa mwalimu mwingine sasa anakuja anatuexplainia that part, alafu yeye ana catch up the other lesson.
So reproductive ndio ilikuwa tatizo kwake.
Hata huko kwengine ambako hakuhusiani na mambo hayo kabisa, mimi I didn't understand anything.
basi pale kwa parts za breast hapo hata hakuwafundisha yeye basi kama ni.
Ah, ndo nakwamba fatsanganywa na Thomas Mweri.
Kuna pasi za breast biology?
Ah, kushomere biology ndugu yangu.
Hapana kaka.
Okay.
Siko hapo inaitwaje hiyo kitu hiyo iko nawe.
Alinifanya nikafeli
Hapana kaka G.
breast.
Iko nawe ile story ya kufanya mpaka mtu maziwa yatoke anyonye mtoto.
Oh, hiyo ya ku breastfeed.
Si ndio?
Lakini hakuna parts ya
Eh, ya breastfeeding, si ndio?
Hakuna part of a
nini?
Sasa
breast.
Hakuna parts of a breast, bro.
zilikuwa zinanemiwa.
Hapana. Ilikuwa ya ku breastfeeding tu lakini hapana.
Wewe mjomba ulisomaje wewe?
Yaani kabisa parts of a breast
Zilikuwa zinanemiwa.
Kitu nakumbuka ni part zinanemiwa, it's part of an eye, part
we. We mwali. Parts of an eye nini, ear.
jaw, kanji makuro.
Nini mambo ya skeleton hiyo phalanges.
Phalanges.
Hiyo phalanges siwezi sahau hiyo bala.
Phalanges ndo kitu nilishika.
Phalanges iko sana.
What are phalanges by the way?
Phalanges are these endings huku.
Phalanges are this mifupa of this mikono.
No.
Hizi mifupa ya hiyo.
Hizi huku. Simanya.
Sisi ndo kuku.
Skeleton ya hizi vidole yani huko.
Skeleton.
Yeah.
Anabaki skeleton.
Skeleton, skeleton, what is skeleton? Nitakupura na hii simu wewe. What is skeleton?
Kuku, kuku, kuku.
Ni skeleton.
Nini?
Phalanges. Alafu hizi za miguu zaitwaje? Mguu mwisho.
Okay. Ni hizo phalanges pia.
Ni hizo phalanges.
Zote ni hizo. Kaka Jio, changu niambie, mimi nilipata, nilikuwa si, kuna muda sikuwa shule, so kuna vitu vilikuwa naenda napata vile hata hizi parts of an eye nini sikufunzwa hizi zote, na nikasema sitazisoma, nikawa naomba Mungu tayari ati
Uelewi. Pupili. Iris.
Visije.
KCSE visije hivyo yani,
Na vikaja.
Hazikuja.
na hazikuja.
Oh.
Ilikuja
Niliposomea pepa sikuviona, nikasema ewala.
KCSE yetu ilikuja that jaw of a dog, of a carnivorous.
Ilikuja lijo tayari hivi nini nena la kuwa uname hili la nini carnivorous nini nini hivyo.
Na this.
Sikumbuki kenye kilikuja kabisa kwa mitihani mimi.
Na
Na mimi hiyo naikumbuka, maana hiyo ndio kitu ambacho nilipata gomba and it was a real thing.
Okay.
mimi naweza kumbuka Kiswahili pia, mimi nilipata gombo kwa sababu nilipata, afu ilikuwa sio.
Hiyo inaitwaje leo mnafanya lab ile? Inaitwaje? Practical.
Ilikuwa sio.
Hiyo mimi I was this first boy who was writing on the blackboard very fast. Sasa hiyo wamepata gomba, it was around saa 5. Saa 5 usiku mimi nimelala. Nakuzalamuswa, niliamshwa nikajifunga tu ile bedsheet yangu hivi, nikaenda class, mimi ndio nilikuwa naandika. And what I wrote, mimi nilienda kalala na hilo paper sasa. That thing was very real. Hiyo kitu ilikuja, okay, the numbers ndio zilikuwa misplaced, lakini the questions vile zilikuja zilianza huku chini ikakuwa number 1. So Kama ingekuwa ABCD
Ungefeli. Ungeandika.
Kingeturamba. Lakini sasa hii ya mwisho ikaja huku, hii ya kwanza ikaja mwisho.
Ami walimu walipata hiyo ya biology ama ni chemistry, alafu
Ah, hiyo nilipata. Hiyo kama kuna mtu anasikiza alitoka shule yetu.
kuna hiyo chemical yenye ilitumika kumbe ilikuwa strong. Hata iliua, I think. Ilikuwa strong, so walimu ikabidi wa dilute.
Pia sisi yetu tulikuwa diluted.
Sasa ikiwa diluted, ile color yenye tuliambiwa jana itatoka, ukiwa haikuwa inatoka hiyo.
Unaona wewe andika hii. Unaambiwa andika hii ya jana. Andika hii ya jana.
Sasa mwalimu ikabidi azunguke. Achana na hiyo color, wewe andika litmus paper ita change nini, andika chenye tulisema jana.
Andika ile ya jana. Andika jana wewe. Andika.
Hiyo tumedilute. Sasa unapata shida, mimi nimeona hii.
I didn't believe. Me
Wewe unasema nini?
Wanasema kita change yellow, kina change blue.
Ina change blue.
personally, I didn't believe in that Mwakenya thing, but with that biology paper, I had to because I had no
Sasa unaona.
It helped me.
otherwise. I was a danda.
It helped.
I didn't have any clue with biology.
It really helped me. Mimi ilinisaidia.
Nini hiyo?
Mwakenya.
Si nimekuuliza sasa hivi kaka G,
Sasa bado naongea.
ukasema kwa nguvu zako mwenyewe.
But
Kitu cha kwanza
Sasa bado naongea.
unajua nini?
nilichokuuliza,
Mock.
Unajua nini?
Mock. Usinikwambia mock.
ulipata hii grade?
Mock ilikusaidia.
Mock ilinisave kwa sababu gani? Yeye ndio ilinipatia
Mimi the only thing that helped me,
Hiyo ndio ilikuwa index.
ilinipatia index.
Oh.
hiyo ilinisaidia tu high school, high school.
Mimi haikuwa Mwakenya.
Come to campus sasa. Sisi unajua hatufanyi KNEC. Come to campus hatufanyi KNEC, tunafanya internal exams.
Hatujui. Ama unajua?
Huyu mwalimu si KNEC ni mitihani ya
Mimi sijui.
Hatujui, tuambie tayari amfanye.
si KCSE si ni KNEC.
Kenya National Examination Council.
KCSE si ni KNEC. Sasa kuna campus zingine pia wanatungiwa mtihani huko.
KNEC, okay.
Wanaletewa.
Oh.
So yetu hatufanyi, tunafanya internal.
Internal.
So this teacher could tell you, carry your phone, carry your laptop, ingia nayo class. Hapa kupatia exam. You can use your phone, you can use your laptop. Bro, hutapata jibu.
Already kitu.
Hupati kama kusoma.
Mimi hata ngwambia hata paper chemistry ulikuwa unaweza ikiwa hivi na kitabu tena ukakosa.
Kudos to Mr. Zenge. Mr. Zenge is a legend.
Anaitwa Senge.
Mr. Zenge.
Oh.
Ah, kaka G bwana.
Z-E. Mr. Zenge is a legend, bro.
Nimesikia Senge ndo nashangaa.
Anakwambia ingia class na phone na upati kitu.
Zenge.
Tupe career hapo.
Nikupe career nini? Career tumeimalizana nayo bro.
Oh, hakuna.
Tushamaliza hiyo topic.
Tushamaliza kitambo hiyo topic.
I thought bado tunaendelea.
No.
Let me add something.
You have something, you have 5
You have something.
Yeah,
minutes.
so God tumefika kwa career exploration. There's also setting goals. After you have done your self-assessment, career exploration, set your goals.
Aje sijakuelewa.
Define your long-term goals. Where do you see yourself in 5, 10, or 20 years?
I see myself at home. Sleeping with my pregnant wife.
Sleep.
Yes.
Create a roadmap. Develop a plan of achieving your career goals, including education, training, and experience.
A roadmap, yeah.
Ndio tulikuwa tunasema after umejielewa, go for training. And then after you set your goals, make the decision now.
Creating a roadmap.
Make the decision. Like,
Usikie kaka, ngoja kidogo, sikia kaka G. Creating a roadmap ni kama ile kile kimapambulo kinakuja kwa ile paper social studies.
Mwakia village. What is the cash crop of Mwakia village?
this is a map of Kenya village.
First seven questions hapo ilikuwa ni
Hey, bro. Leo utakuokota kama ulikuwa
Mazee, kama ulikuwa unaweza kosa zile.
must win zile.
unaweza kosa zile seven questions.
Ah, mazee hapana bwana. Ulikuwa ukikosa ile you are the dumb.
You are the dumbest kid.
You're the dumbest person I've ever learned.
Zile ilikuwa marks 7 zile uchukue uendelee
Saba za bure.
Uchukue uendelee na
na maisha. Mi we hapo better life. Nilikuwa kale ka social. Social ilikuwa naweza kapiga pale nikakosa 5 yani. Alafu si nikakapiga kote.
Ah, Siari was a walk. Ingepata.
Kesi yako tunaelewa kwa sababu gani?
Si ilikuwa tunatumia nguvu sana.
Wewe ulikuwa mlinzi hapo shule.
Mimi ndo ochi. Shule mimi ndo ochi. Kwa hivyo niko na funguo ya staff
Unalinda
Una funguo za
room.
exams.
kila mahali.
Na funguo. Si kwamba nalinda exam. Exam si obvious inakuja hapo. Hiyo wiki nzima exam iko.
Yaani yeye kwa hiyo institution yote yeye ndo mlinzi.
Unaelewa? Hiyo iko na church na nini?
Sasa ulikuwa unakulipa.
Ah, nilikuwa namsimamia Repson. Repson alikuwa ndo mlinzi.
Oh, Repson was the watchman.
Yeah, so namsimamia wakati mwingine.
Lakini wewe ndo unamsimamia.
So I have the keys.
Oh, so I could use the chance too.
So I have the keys to the staff room, to the head teacher's office, hivyo.
Hey, bro. Hey, napita mtihani bro.
Monday ni exam.
Napita mtihani.
Monday ni exam.
Maneno exam sana mimi ndo mlinzi.
Weekend yeye ndo mlinzi.
But mimi nilikuwa niko fresh mitihani yote mingine. So wakati naingia ile shule nilipass social na sikuwa najua social. So mwalimu akaniamini kuwa najua social. So I was trying to set the standard kwa ni maintain kuwa bado niko mkali
Uko maintain hapo.
Wewe uko kumbe ni mlinzi la kusaidia.
social. So, hii mambo ya nilikuwa sasa naendea social. Social ni kesho naenda nachukua ile marking scheme naandika kwa kitabu Alafu kile kitabu nafanya kama nimefanya jaribio la Kiswahili. Na kimaki kabisa. So mwalimu hataki angalia kile kitabu changu, anaona pati jaribio la Kiswahili.
Ni Kiswahili.
Nimefanya namba 1 mpaka 15.
Kumbe ni marking scheme ya social studies.
Kumbe ni marking scheme ya social studies na CRE iko hapo tu tofauti tofauti.
My.
Tu babake.
So there's a time yenye nilifanya nikajikosesha. Au najikosesha. Kumbe mwalimu ataenda chora marking scheme mpya. Yenye nilijikosesha ndio iko right.
Kapata yote.
CRE nikapata yote, hiyo social studies nikakosa mbili. Huyo mwalimu akaja mpaka akawa anafunza.
Askari.
Anauliza swali. Hata wale wanafunzi wengine, afu mwalimu anachapa. Kama mjibu anasimamisha hata sasa mademo anaambia jibu Harry, jibu. Sasa lakini ilikuwa tight.
Ah, ulikuwa fiti.
Ilikuwa tight pia ile kukopi hapo mwalimu anauliza niko na kitabu hapa naangalia hilo jibu faster. Niokoe darasa.
Coming to that of a marking scheme.
Uokoe kizazi.
Coming to that of a marking scheme. Kuna story Jalas alisema.
Hey.
Sijui kama ni Jalas au ni
Kwani
Ni huyo.
ni Jalas na nini?
au anaitwa nani this comedian?
Ni huyo Jalas akiwa Radio Maisha.
Ni Jalas. Alisema walipewa hiyo marking scheme, kumbe ilianza number 2.
Kumbe ilianza namba 2.
Alianza namba 2.
Alikosa zote.
Hapo ilikuwa AB.
Alikosa zote.
Sasa wakaanza namba 2. Wakienda. Hey, yeah.
Alikosa zote kabisa. So
The joke in that joke ni kwamba ni vile Jalas anaongea, ana explain.
Alafu hapo anacheka.
plus the way that he's laughing.
Basi kuna ile kwa some people are just writing nothing.
This guy is real. Yeah. Anasema mwalimu unafanya mtihani, then mwalimu anasimama nyuma yako. Then unasikia mwalimu anasema some
Some people
Some people are just
are writing nonsense.
people are just writing the answer.
writing nothing. Nonsense. Hapo unajicheki, hey, kwa nini mimi?
But then it was nice.
Nishaibambwa hiyo kaka Jibu kopi.
So as we continue, so
Kopi ni kubaya.
As we wind up ama as we continue.
after you set your, as we wind up, we have 1 minute.
Azuenda.
You have to make your decisions now after you've set your goals. So prioritize your criteria. Decide what's most important to your career. Example, salary, work-life balance, or job security. So you have to make a real good decision. Consider your personal circumstances, factors in your family situation, location, and other personal needs. Don't be afraid to try new things. Experiment with different roles and industries to discover what truly excites you. Usifanye kitu yenye haiko excite. Kama vile tulisema uko na interests. So that whatever you do should excite you. Yeah.
Happiness and pleasure.
Ndo pale kwa kuja tulikuwa tunasema your career is your happiness.
Yeah, and pleasure.
Halafu continue learning and growing in your career.
Grow. Yes.
Bas.
Sawa, nimewaelewa. Ni kama mlikuwa mnanifundisha mimi bwana.
Sasa acha before nini niwape scenario fulani. There was a time ilikuwa mtihani history form 2. Nikaandika kwa tunaziita booster sisi.
Never liked history.
Booster ule pepo dogo dogo lakini unaandika unakunja kunja hivi kama ma bullets.
Mabullets.
Yeah. Kakaandika fresh. Kaandika wingi kabisa, kaje nimebeba. Tota kwanza pepa hivi. Hapo mwalimu alikuwa anaitwa Mr. Owino. I hate that teacher. Akanitoa bila nilikuwa naketi nyuma ya darasa hivi kando. Akanitoa hapo nyuma akanipeleka katikati ya darasa hata na change position.
Uko na bullets zako umeandika.
Na nilikuwa na bullets nimeacha pale kwa loka eh.
Kwa loka.
Tulikuwa sisi tunaachwa na loka kwa vitabu nini kwa loka tunaachwa tu hivyo.
Nguvu za loka.
Naambiwa ati funga loka tu na kufuli.
Ah.
Hasa kufuli sifungue niko nazo mwenyewe. Walimu lakini alikuwa hazina akili kweli.
Akili zao zilikuwa zina akili.
So nimeketi pale katikati na wewe mtihani hivi. Ah, kuna box kama 50. Ziko pale kwa
Kabusta.
Narudi no.
Ah, anasimama, anasimama.
Mimi narudi leo na mwalimu achaka kataa kwangu.
Alafu mwalimu yuko tu anapita pita. Ah, nilirudi. Nilirudi. Sasa niliporudi nikaanza. Nilijaza kujaza. Sasa mwalimu wetu wa history ni class teacher. Alipita wakati niko hapo katikati sijazi kitu, niko hata ninafikiria. Aliporudi niko hapo pembe.
Wajaza.
Nishajaza.
Alisema.
Alisema umekopi. Huwezi jaza faster hivi. Mbona umerudi? Ikabidi niseme mimi niko na mafua na hapa ndo kuna taweli yangu, lazima nitumie taweli.
Na ulikuwa umekaa kule.
Sipendi pale katikati. Mazee haziji, mazee katikati haziji. Baba mdogo mmoja amekuwa hapo kati tumechenjiwa. Namwambia rudi hapa katikati, analeta ujinga. Nikamfuata nikamwambia nakugota.
Toka. Rudi kule.
Rudi kwako. Sasa baba mdogo hata ni jeshi mazee.
Rudi. Mimi I hated history.
Leo time nilikuwa nataka kumgota. Sasa ni jeshi hiyo kidogo.
Angekulipizia.
Angelipi siasa kwa nini?
Mi nilikuja ku hate history on my first day high school.
Kwa na venye ilikuwa booster kwa wengine.
Nilihate kutoka hiyo siku sababu
Booster mbaya sana kwangu.
Kwa booster
niliripot shule around saa 6 mchana.
ile booster ile. Maana ile uzuri pia ilikuwa na zambo andike point 5 na max ni 10.
Nikafanywa hiyo registration na kila kitu.
Ilikuwa fresh, yani ilikuwa booster na hapo.
Nilihate. Hiyo ndio kitu ilinifanya nikafanya geography because tulikuwa tuna choose history, geography. So ile first day naingia hivi. Nimemaliza kufanya admission na kila kitu, napelekwa hivi class. Watu wanafanya CAT. Sijasoma shit.
Bro, unafanya dari cut.
Na ukaambiwa ufanye, sifanyi.
Watu wanafanya CAT. Alafu kuna mchezo wangu tumetoka nyumbani wote, ni jirani.
Sifanyi. Sifanyi.
Nikamwambia, "Bro, andika, ukimaliza unipatie paper."
Sifanyi.
Alafu mwalimu ni ile anawaamini wa form 1, so anakupatia hiyo test, anatoka nje anaenda staff room.
Sifanyi.
Bro aliandika.
Ndo naingia hata sijaambiwa, sijafunzwa what is nini.
Niliandika tu hiyo name. Niliandika name Dennis Furaha. Nikaeka hilo paper. Patrick Karisa akafanya mtihani akamaliza.
Akakupa.
Ah, niko hapo nyuma yake. Na nikamwambia, "Brother, okoa ndugu."
Ah, nipe. Nipe na mimi niwe Patrick Karisa.
Cha akanipatia. Nikaandika kila kitu, hata full stop na question mark.
Za Patrick Karisa.
Sasa kesho yake mwalimu ashamaliza kumark. Wakagawanywa makaratasi darasa lote, ikabaki mimi na Patrick.
Wewe na Patrick ndo amkupewa.
Mimi na Patrick, mwalimu anasema, "Nani hajapata karatasi?" Mimi na Patrick anambia, "Nani alikopi?
Huko pidi huo.
Who copied?" Simama mimi tayari, nikasema, "Mwalimu, mimi nilikopi." Aliniekelea ubao.
Ulikuwa usifanye mtihani.
Aliniekelea ubao, bro.
Au kakajiweza fanya mtihani ndo waingia skuli.
Ananiambia, Why did you copy?"
Sifanyi.
Nikamwambia, "Mwalimu, mimi ile time napeana ile test."
Mimi acha hata niko form 1, hata kama ningekuwa form 4 ati ndo ati nimeenda home kwa mfano nimeenda ka one week narudi hivi watu wanafanya mtihani. Sifanyi.
Nilimwambia mimi ndo ile new kid mwenye niliingia wakati tunapeana mtihani. So what do you expect me nijibu? Wakati ashanichapa bado akanisemea, "Si ungesema." Nikamwambia, "Sawa, nitafanya tu hii history, but come to this subject selection. Nitaanza na history."
Kwa hivyo lihate tayari hapo form 1.
Form 1 alikuwa anaingia class na bweka yani.
This was the best nini wewe.
Alikuwa anaitwa Mr. Tuva.
Hiyo ilikuwa ni mastori tu ile.
Mr.
Ni Milulu.
Tuva. Mr.
Mbilulu.
Tuva. I hate that teacher.
Tutoe Jimmy.
Asanteni sana, asanteni.
Thank you, thank you so much.
Dennis, thank you for coming. Thank you for coming.
Thank you so much for hosting me.
Kwa huku tukutane. I'm James Mangi
Anaitwa James Mangi Manukato.
Manukato.
So your business.
Yeah, James Mangi Manukato. Najihusisha na miziki, najihusisha na kuuza manukato pia.
Yes.
Ukitaka perfumes unaniona unapata.
Usafiri wa nyanjani uliacha?
Usafiri wa nyanjani niliacha, ukitaka lakini nipigie simu tu utaupata.
Utaupata. Hatuwezi kosa means.
Utaupata. Hatuwezi kosa means. Yaani hatuwezi kosa means. Yule kule kando anaitwa Harry yule. Ni mpishi amesema. Si tunaongea careers, tunaongea careers.
Hapana bwana.
Ukitaka kupikiwa, ukitaka
Hapana bwana. That's not my career. Hiyo si career.
Ukitaka kupikiwa, ukiwa na baby shower fresh, mpigie simu Harry.
kupikiwa, call Harry.
Ukiwa na baby shower fresh.
Na mimi naitwa Dennis Furaha, I'm a graphic designer. If you
Washoma yo.
Shoma pia ana malazi introduce, ana
nataka kwenda darasa
Bwana malafu nishe
malazi introduce mwenye kare.
if you want all those things to do with graphics,
kizungu.
Usi
holla at me.
Okay, sawa.
Si wote ni wanamuziki. Ukitaka muziki pia, talk to me.
Okay.
Okay, give us as we go unatuambia nini?
Thank you.
You're foolish.